Mchezo kwa mechi kwa nzuri, mechi kwa nzuri kwa sababu ni mechi ya kirafiki ambayo tulikuwa tunacheza kwa maana ya maandalizi ya kwenye ligi yetu. So tulikuwa tunajaribu kuwajaribu wachezaji ambao wanapata nafasi na wale ambao walikuwa hawapati nafasi. Kwa hiyo tumetoa kipindi cha kwanza tunaongoza timu ambayo ilikuwa inacheza ni ile ambayo ilikuwa ina nafasi kubwa ya kucheza kwenye ligi. Kwa hiyo tulivyoingia kipindi cha pili tumebaisha wachezaji baadhi wale ambao walikuwa hawapati nafasi kwenye ligi tuwaone na wenyewe nafasi kwenye mechi hii wana kitu gani ambacho wanacho ili tuweze kujua kwamba kwenye ligi wanatusaidiaje. Nafikiri kuna uzembe ambao wamefanya mabeki wetu. So far wamecheza mistake na kwenye mpira wa miguu ni mchezo makosa. Kwa hiyo makosa ambayo wameyafanya ndio hao wenzetu wameyatumia. Kwa hiyo bad luck ni sisi tuko kwenye maandalizi. Kwa hiyo imetuonyesha nini ambacho tunacho na wapi tutakuwa turekebishe kwenye uwanja wa mazoezi.
Na unamzungumziaje mpinzani wako ambaye umekutana leo, Makang'wa FC?
Timu nzuri na wachezaji vijana wengi wana uwezo. Ni timu nzuri kwa kweli na tumepata kipimo kizuri kwenye timu yetu na tunasema matokeo yaliyopatikana ni sahihi kwa pande zote mbili.
Unadhani mchezo wa leo utasaidia vipi katika maandalizi ya mechi ambazo ziko mbele yako?
Sisi tuna mechi Jumamosi ijayo. Kwa hiyo so far mazoezi ambayo mechi ambayo tumeipata tukipata nyingine katikati ya wiki itatusaidia kwenye maandalizi kwenye ligi yetu.
Na unawaambia nini sasa watu wa Iringa kwenye swala zima la kuisapoti Ruvu Shooting?
Mimi niwaambie hii timu ya kwao na ipo katika mkoa wa Iringa. Kila mtu anatakiwa awajibike. Sisi kama benchi la ufundi pamoja na wachezaji tuna majukumu yetu ambayo tunatakiwa tufanye, na wa viongozi nao wana majukumu yao ya kufanya, na wadau pia wana majukumu yao ya kufanya. Kwa hiyo tukiungana kwa pamoja katika kutimiza malengo hayo, majukumu hayo, ndio tunaweza kufanya vizuri katika timu yetu. Kwa hiyo kila mtu anatakiwa ainuke, apambane kuhakikisha kwamba timu inabaki. Huu ni wakati sasa wa kila mtu kuja kuungana kusaidia timu isishuke.
Mechi imeisha salama. Lakini kwanza nawapongeza vijana wangu. Nawapongeza sana vijana wangu. Mechi imekuwa ngumu, mpinzani ni mzuri, lakini sisi tumekuja tumejiandaa kwa ajili ya mechi ya leo, na ndio maana umeona matokeo yametokea 2-2. Of course mpira ni mchezo wa wazi sana ambao kila mtu ambaye anafika kiwanjani anaweza kuona. Kifupi niseme timu yangu ni nzuri kuliko wao. Kwanza nachopenda ufahamu mwandishi, unapokuwa nyuma ya matokeo, siku zote timu ambayo iko nyuma ya matokeo ni timu ambayo ukiona mpaka tumeenda kurecover, tumeenda kwenda kusawazisha mpaka game inaisha 2-2, sisi tumeweza kuingia kwenye mfumo wetu na nimeweza kuambia vijana wangu kwamba game ya leo inahitaji nini. Nimewaeleza benchi la ufundi, tumeweza kuambia vizuri na wameweza kupokea maandalizi yetu, wameweza kupokea maelekezo yetu, na ndio maana umeona tumetoka nyuma ya matokeo, lakini mpaka game imeenda kuisha tukiwa 2-2 mbele ya timu ambayo inacheza FA. Timu hii Ruvu Shooting ni timu kubwa sana kuliko sie, lakini kwa matokeo haya kwenye uwanja wa ugenini niweze kusema hivi, vijana wangu wameenda kupambana vizuri na wamekuwa vizuri zaidi kuliko Ruvu Shooting.
Mmesafiri kutoka Dodoma mpaka Iringa, unadhani kwamba uchovu umechangia vipi katika mechi ya leo?
Nishukuru kwa sababu hata waandishi unafahamu kwamba sisi tumeweza kusafiri kutoka Dodoma hadi Iringa na tumeweza kutoka asubuhi na mechi tumeikoboa leo leo. Ni kiasi gani unaweza kuona kwamba vijana wangu wamerecover vipi kutoka Dodoma hadi Iringa na mechi imekuwa leo leo. Kwa hiyo vijana wangu wameweza kurecover vizuri na kilichowasaidia ni mazoezi, maandalizi yetu tu. Maandalizi yameweza kutufikisha hapa, ndio maana game imetoka 2-2. Lakini mimi nitoe rai tu moja. Makang'wa FC ni timu moja ambayo mkoa wa Dodoma imetishia sana. Sisi tumekuja hapa kwa lengo moja tu, kupata ushindi. Lakini 2-2, mimi kama mwalimu sijafurahishwa. Nilikuwa napenda nitoe kipigo cha uzalendo kabisa. Nilikuwa nataka nionyeshe kwamba Makang'wa FC ni timu ambayo ni dude likubwa sana. Kwanza tuwapongeze wadau, mkurugenzi wetu kwa ushirikiano mkubwa ambao anaweza kutupatia mpaka hapa tulipo. Nilipenda nitoe kipigo cha uzalendo kikubwa mno kwa Ruvu Shooting ambayo inacheza FA. Kwa matokeo haya kwangu mimi sijafurahishwa sana, japokuwa nawapongeza wachezaji wangu kwa kujituma.
Kwanza tunapenda kumshukuru Mungu kwa ajili ya mchezo mzuri, na pili tunamshukuru Mungu kwa sababu tumetoka salama, lakini tumesafiri umbali wote huu zaidi ya kilomita 200 kwa ajili ya kuja kufanya exposure ya wachezaji wetu.
Wachezaji wetu ni wachezaji ambao bado wanaitafuta nafasi na wanaonesha uwezo, wanapambana mpaka tunapata matokeo ya namna hii kwa timu kubwa kama Ruvu Shooting. Tunasema tunamshukuru Mungu. Kwa hivyo tunamshukuru Mungu kwamba wachezaji wetu wameonyesha uwezo ambao kwa kweli wanaweza wakapambana katika timu yenye pressure ya aina yoyote.
Mechi kama hizi tutarajie kuona mkisafiri kutoka Dodoma kwenda mikoa mingine ama ilikuwa ni leo tu kutoka Dodoma kuja hapa Iringa?
Hapana, kwa mujibu wa master plan na mpangilio wa ratiba zetu tulionazo, tuna mechi inayofuata tutasafiri kwenda Lit. Kuna timu imeandaliwa, hatutaiweka wazi kwa sasa hivi kwa sababu zilizo nje ya uwezo wetu. Lakini pili, tutasafiri kwenda Arusha kwa ajili ya kucheza na Oljoro JKT. Kwa hivyo hatujaishia hapa. Hii ni skimu ya kwanza. Kwa sisi tunachoangalia kwanza ni kuangalia namna ya kuweza kuwatoa hawa watoto wetu. Kama hapa leo tumecheza, kama waliodau waliokuwa wanaangalia game wakiweza kumuona mchezaji yoyote, sisi tunaweza tukamwacha. Pia tukienda Singida, mdau yoyote atakayeona wachezaji akaona anafaa anatakiwa kuendelea ngazi nyingine, tunaweza tukawaacha, na vile vile hata tutakapoenda JKT. Kwa hiyo plani yetu sisi ni kumotivate vijana na kuwafungulia dunia, kuwapeleka mahali ambapo hawakufikia kwa mujibu, kwa namna ambavyo mazingira yao wanakotoka, kwa uwezo wao na namna wanavyoonyesha na jitihada zao wanazozionyesha. Kwa hiyo sisi tunaomba sana wadau wa soka waendelee kuwafuatilia na kuchunguza vipaji hivi vichanga ambavyo viko huku chini.
Mkoa wa Dodoma una wadau mbalimbali wa michezo, lakini tumeona wachache ambao wanajitokeza kuwasapoti vijana ambao wako chini, mfano mkurugenzi ambaye anayesapoti Makang'wa FC. Una neno lipi la kuambia wadau wengine ama watu wengine ambao wana uwezo katika swala zima la kusapoti michezo mkoa wa Dodoma?
Kwanza kabisa nitoe pongezi kwa mkurugenzi Mr. Neto kwa ajili ya moyo wake wa kusupport soka. Licha ya background ambayo niko nayo yeye, mimi na Mr. Neto ya mpira, yani ni mapenzi haya hayajaanza leo tu, yameanza siku nyingi, miaka kuanzia miaka 1990 na kitu mpaka 2000 na kitu. Kwa hivyo ni mtu ambaye anajua mpira na anajua nini kinahitajika katika mpira. Ndio maana unaona anafanya jitihada hizi, kwa sababu yeye destination yake ilikuwa ni kwamba aishie kwenye maisha ya soka na kuwa mwanasoka, lakini haikuwa bahati. Lakini ameona kile kile alichokuwa nacho akisambaze kwa vijana wengine. Kwa hivyo ukweli ni kwamba wadau wa soka wachangamkie, waunge mkono jitihada. Yaani kama hivi ambavyo wanafanya, watu watokee wengi waisupport Makang'wa FC. Makang'wa FC inaonesha ni kwamba inaweza ikawa ni nyota kwenye sehemu ambayo ipo inaendesha shughuli zake za soka. Kwa hivyo tumuunge mkono, tuongeze nguvu pale anapokuwa tunaishia, yeye anakuja anajazia na sisi anapoishia na sisi tunajazia. Hii itatupa nguvu kubwa ya kuendelea kusonga mbele na kuendeleza soka la vijana, especially wale vijana ambao wako katika maeneo ambayo hayaonekani, wako pembezoni mwa miji. Imagine Makang'wa anatokea wilaya ya Chamwino, kijiji cha Makang'wa, Mvumi, tarafa Mvumi. Kwa hiyo wako pembeni sana mwa eneo ambalo kuonekana katika hali halisi sio ngumu, lakini leo hii wanacheza Samora na wanacheza katika viwanja vikubwa, lakini kwa sababu ya kwamba watu wapo ambao wanatia nguvu mle na wanasupport. Kwa hiyo tuendelee kumuunga mkono mkurugenzi wetu, aendelee kutupa nguvu na yeye azidi kupata moyo wa kutusupport mpaka tufikie mahali ambapo tunapahitaji.